Roho Mtakatifu ukamtumia vile upendavyo Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Mwezeshe kufikisha kila kitu ambacho umempa kwa ajili yetu, na sisi tunaosikia tuwezeshe kupokea Bwana, na zaidi ya yote tukaweze kutendea kazi kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Haleluya! Hapana Bwana, hizo sio haleluya za watu waliokombolewa. Hebu turudi haleluya! Amen. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana sana.
Amen.
Bwana asifiwe kabisa.
Amen.
Amina. Wale ambao hatujaonana na wasalimu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Wengi hatujaonana kwa sababu jana hatukuwepo, lakini sikuwepo jana, lakini wengine mlikuwepo wote, si ndio?
Amen.
Mimi tu ndio sikuwepo kwa sababu ya mazingira ambayo sikuweza kuzuia, lakini leo nimekuwepo, namshukuru Mungu na nimewahi asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nimshukuru tena Mungu, Baba yangu mzuri, Baba yangu wa milele, mfalme wa amani. Wacha Bwana mimi nipotee, we uonekane; mimi nishuke, we uinuliwe Bwana. Baba, pitisha maneno yako sasa kwenye kinywa changu. Oh, we una neno la kutuambia, hata mimi nataka kusikia kutoka kwako jioni ya leo Bwana. Hebu tumia kinywa changu useme na sisi wote Bwana. Nakushukuru kwa sababu utafanya hivyo. Kumbuka utukufu wote na heshima vitakurudia we, mfalme wa amani. Hakuna anayestahili kupokea utukufu bali ni wewe peke yako Baba, katika jina la Yesu Baba nimeomba na nashukuru, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na asalimu tena katika jina la Yesu.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kupata kibali cha kusema na watoto wake. Ni kwamba si kwamba najua zaidi yenu au na kitu cha ziada. Ni Mungu tu amependa kwa neema yake jioni ya leo niweze kusema haya maneno yake ambaye ameweka ndani yangu. Tunakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza, mlango ni ule wa 3, mstari ni ule wa 9. Nasoma Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 3 mstari ni ule wa 9. Nasoma: maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi ni bado hamjajijua jamani. Sisi ni shamba la Mungu.
Amen.
Shamba ni nini? Shamba ni ardhi ambayo imetengwa mahali maalum. Shamba haliwi mahali popote tu. Hatuwezi kufanya hapo kwenye hiyo barabara shamba, wala haiwezi kuitwa shamba. Shamba ni mahali maalum pametengwa kwa ajili ya mkulima aje apande mbegu, si ndio? Na hilo shamba haliwezi tu kupandwa kitu chochote au kuwekwa kitu chochote bila kulimwa, si ndio? Ni mpaka liandaliwe. Na jioni ya leo au kwenye hili kongamano, Mungu anataka atuandalie, atuandae. Mungu anataka atuandae. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Je, uko tayari?
Niko tayari.
Mungu amesema sisi ni shamba lake. Kwa hiyo ametutenga, ametuweka tayari kwa kuweka mbegu yake, na hiyo mbegu ikapate kuzaa na ikazae na ikaongezeke, ikazae maelfu na 30 na 20 hivyo mpaka 100. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tuzae, lakini shamba, je, uko tayari kuwa shamba?
Amen.
Na hapa katika andiko hili Mungu amezungumza habari za shamba, tena amezungumza habari za jengo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amesema wewe ni jengo lake. Hey, wewe ni shamba tena ni jengo lake. Maana yake ni shamba, umeandaliwa kama shamba, alafu yeye amekaa ndani yake ili kwamba hilo jengo akalitumie anavyotaka.
Mm.
Jengo ni nini? Jengo ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, ndio maana unaitwa ni jengo. Wewe ni nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni shamba tena ni nyumba. Haleluya.
Amen.
Bwana, siongei peke yangu, nadhani naongea na watu.
Amen.
Na kuna tofauti kati ya shamba na bustani. Sijui wewe ni shamba au ni bustani, sielewi. Maana shamba linaandaliwa kwa mazao mengi.
Amen.
Inaweza kuwa eka 1, eka 2, eka 50, eka 100 au eka 1000.
Mm. Mm.
Ni shamba hilo ndio linaitwa shamba. Lakini kuna bustani ni hatua 2, hatua 3, hatua 4, ndio hivyo, ndio inaitwa bustani. Na bustani inapandwa mazao ya muda mfupi.
Ndio.
Lakini shamba hupandwa mazao ya muda mrefu. Linaweza kuwa hata shamba la miti.
Mm.
We ni shamba la aina gani? Shamba la miti, shamba la mazao ya muda gani? Bwana asifiwe sana.
Mm.
Tutajua huko mbele. Ni kwa nini Mungu anakuita we ni shamba? Ni kwa sababu amesha kuchungulia akakuona kuwa mashamba mengine huko nje yameshakuwa meupe tayari pia kwa kuwekwa mazao. Kwa hiyo anakuandaa wewe shamba hapa eka 1. Lakini ziko mashamba 10,000, yani 1,000, 10,000 huko nje yanakungoja. Ndio maana anaandaa wewe kishamba. Unaweza kuwa wewe ni eka 1 tu au ni eka 2, lakini ziko eka 10, ziko eka 20, ziko eka 50, ziko huko nje zinakungoja wewe. Wewe mbegu moja maana mbegu ikipandwa moja zinatoka 1000, si ndio eh?
Ndio.
Alafu sasa zikitoka 1000, ile 1000 ukipanda inatoka maelfu, si ndio eh? Yanatoka maelfu, ile 100 ukipanda inatoka maelfu, na maelfu ukipanda maelfu. Sasa wewe ni shamba ambalo unapandwa labda mbegu 100, lakini ziko mbegu 10,000 huko nje zinatakiwa zipandwe mazao hayo hayo ya muda mrefu, sio ya muda mfupi, sio bustani. Haleluya. Mungu andai bustani. Hajasema hapa ni bustani, kasema ni shamba, si ndio eh?
Mm.
Basi shamba lililo tayari ni la namna gani? Yeah. Shamba lililo tayari ni lile lililoshakuwa, shamba lililo tayari ni lile ambalo limeshakuwa jengo la Mungu.
Mm.
Naongea na mtu?
Sawa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Shamba lililo tayari la namna gani?
Lile limekuwa jengo.
Ndilo lililo jengo la Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wewe na mimi ni shamba lililo tayari, tumeshakuwa jengo la Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuandaa hapa. Jamani, tunakujaga hapa kila mwaka mara tatu, si ndio eh?
Mm.
Ni tunaandaliwa tu.
Mm.
Na huu niwaambie vizuri, tumemaliza miaka 7 hapa.
Mm.
Huu ni mwaka wa 8, tunaingia kwenye sijui Kiswahili cha dimension, tunaingia kwenye hatua nyingine. Na sasa kwenye hili kongamano ndio umekuja kuandaliwa uingie kwenye hatua nyingine. Hatua ya kwanza tumemaliza. Sijui kama nasikika, sijui kama naongea na mtu. Umeshaandaliwa, wengine hapa wengi tena, miaka 7 ilishapita. Huu ni mwaka wa 8 tumeanza 2023. Elewa vizuri kwamba wewe ni shamba ulikuwa unaandaliwa. Sasa yako mashamba nje ambayo yanakusubiri wewe yaliyo tayari wewe ukaweke huko mbegu.
Mm.
Oyo, sijui. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 9 mstari wa 37 anasema hivi, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tukuandae Hapa miaka 7 mavuno yako huko nje. Hebu niambie vizuri, miaka 7. Oh, ramasi karabakuri. Kwa hiyo usifikiri kwenye hili kongamano tumeambiwa kuna mabadiliko, si ndio? Kuna mabadiliko. Tumekuja kuwekewa kitu kipya, kitu kingine cha kutupeleka hatua nyingine.
Amen.
Tumekaa kwenye haya maandalizi kwa muda wa miaka 7, imetosha sana. Hata yule nani yule alifanya kazi kwa Labani miaka 7, akapewa yule mke, akaambiwa sasa huyu sio, tapewa mwingine, fanya tena miaka mingine 7. Unataka kufanya tena miaka mingine 7? Oho, haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Bwana ameshaona kwamba mashamba yako tayari, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na watendakazi ndio wewe hapo ulioketi mbele yangu. Mungu anayekusubiri mwaka huu 2023 ukubali kuchukua mbegu mpya, kitu kipya, uchukue hatua mpya, ukalete mavuno yaliyoko huko nje. Oramasikarabakuria. Sijui kama naeleweka. Na akatuambia katika ile Mathayo 35, Mathayo Yohana 4:35 b akasema hivi, mashamba yameshakuwa meupe tayari kwa mavuno. Hivi ninasikika kweli?
Mm.
Naongea na watu.
Mm.
Mashamba yameshakuwa tayari meupe tayari kwa mavuno. Nani anaongeleshwa? Nani anaongeleshwa? Mashamba yameshakuwa meupe tayari kwa mavuno. Ni wewe kuomba tu, kusema hivi, nataka nione shamba lililo leupe, niende nikapande.
Amen.
Nataka nionyeshwe shamba lililo leupe. Mashamba ni meupe tayari kwa mavuno. Mashamba na mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sio wachache, wewe hapa tuko wengi sana hapa. Tuko wengi sana. Tukisema tunavamia mashamba, hebu niambieni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana anasema hivi, Mungu wa mbinguni, Mungu amenituma kukuambia mavuno yako tayari, watendakazi ni wachache, na mashamba yameshakuwa meupe tayari kwa kupandwa, kwa kuandaliwa yaweze kuwekwa mbegu, na wewe ndiwe unangojewa.
Amen.
Bwana akanipa mfano wa Eliya. Eliya Mtishbi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile 18 alikwenda akasimama mbele ya mfalme akamwambia hivi, mvua wala umande hautanyesha miaka 3 mpaka kwa neno langu, si ndio? Watu wakapigwa na njaa kikweli, lile neno likatimia la mtumishi wa Mungu. Watu wakapigwa na njaa, njaa ikaenea mpaka watu wakala watoto wake wao. Sasa ikafika mahali Mungu akamwambia Eliya, sasa nenda kwa kujionyeshe kwa Ahab, nataka kuleta mvua. Unajua shamba la ile nchi au shamba la Ahab lilishakuwa tayari.
Mhm. Uh-huh.
Ndio maana alipokwenda kukutana naye akamwambia, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli. Akamwambia, sio mimi nawataabisha watu, sio mimi nimesababisha hii njaa, ni wewe na miungu yako ndio mmesababisha hii njaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo baadaye sasa ndio mvua ikanyesha baada ya Ahabu kukubali kukutana na Eliya.
Amen.
Lile shamba lilikuwa tayari, lakini baada ya kwamba wamepigwa na njaa ya kutosha, miaka 3 hakuna mvua, hakuna umande, watu wamepigwa na njaa, ikabidi shamba liwe tayari tu. Eliya akaenda akapanda hapo mbegu.
Mm.
Liko wapi shamba lililo tayari?
Uliza kwa Mungu. Ni wakati wa kwenda kwa Mungu kumuuliza, shamba gani liko tayari mimi nikapande hapo? Aha, watu wa Mungu tunasikilizana kweli.
Mm.
Sikute mnajichosha jamani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kumuuliza Mungu, shamba gani liko tayari ili mimi nikapande hapo mbegu.
Amen.
Unajua wakati ule pia wa Ninawi, unajua ni kwa nini Yona alikataa kwenda Ninawi? Alijua kwamba Mungu anaweza akagairi. Kwa hiyo tumesoma kitabu cha Yona. Yona alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ni nabii, alitumwa kwenda nchi moja inaitwa Ninawi. Akaona kuliko aende Ninawi, akatoroka. Huwezi kutoroka kazi ya Mungu wewe. Huwezi kumtoroka Mungu. Alipotoroka tu, Mungu akampandisha kwenye meli, meli ikaleta matatizo. Hata hiyo gari utakayopanda kukimbia italeta matatizo. Ni bora tu uende. Wewe tafuta shamba, nenda. Mungu akikwambia nenda. Basi Yona alipokuwa amepanda kwenye ile meli, meli ikaleta matatizo na akakubali kabisa. Wale watu walipopiga kura wakakuta kwamba ni yeye, na yeye akasema ni mimi nimeleta matatizo kwenye hii meli, nitupeni baharini. Akakubali kutupwa kuliko aende Ninawi. Lakini alikwenda akwenda, akaenda kwa usafiri wa samaki, na hiyo samaki ikaenda kumtapikia kule kwenye kusudi.
Alienda.
Rafiki yangu, hiyo ilikuwa tamu sana. Sijui kama ulishaisoma. Hiyo ni tamu kweli. Yaani inakupeleka kwenda kukutapikia. Ilikuwa tamu jamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akafikishwa kwenye kusudi. Maandiko yanatuambia hivi, Ninawi ilikuwa ni mji mkubwa ambao unaweza kutembea kwa miguu siku 3. Akatembea, akasema, oh, siku 40, siku 40 kuanzia sasa Mungu anakwenda kuangamiza. Akasema kama alivyokuwa ametumwa, kama alivyosaidiwa. Ninawi ikawa ni shamba lililo leupe. Mpaka na mfalme alisimama akasema na tufunge. Mfalme akafunga na wanyama na kila kitu wakafunga, wakatubu, wakanyenyekea. Nchi ile ikafanyaje? Ikasamehewa. Haleluya. Nachotaka kusema ni nini? Unaweza kuwa wewe ndiyo jibu la nchi fulani, la sehemu fulani. Uovu umejaa duniani jamani sasa hivi. Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta shamba, aweke huko mbegu, apeleke, atume. Naomba ndugu zangu tuwe tayari kutumwa popote. Nimemshukuru Mungu sana aliposema na mtumishi wake kwamba wale watumishi kubalini kuchukua nini? Mbegu, kuchukua nini? Hatua mpya. Na Mungu akaniambia waombee utayari mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaandaliwa katika kongamano hili tuweze kuchukua utayari mpya. Tukubali kumwambia Mungu hivi, niko tayari kwa chochote utakachoniambia nitakwenda, lakini usiwe kama Yona. Usiwe kama Yona. Namshukuru Mungu, Yona akakutana na udongo uliokwisha kuwa mweupe, yani walishakuwa tayari. Yamkini pale alipochelewa ndio Mungu alikuwa anawaandalia, maana walikuwa sasa wanakwenda kupigwa, lakini Mungu akatengeneza mazingira, akawasaidia wale watu.